Ukisikia mzazi ameshikwa na wazimu wakati huu ni hapa sasa, wando pagumu we. Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa ni mgeni usisahau like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kuna ile nyimbo inasema kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo hakina huruma guys. Kifo hakitaki kujua kwamba wewe ndo tegemeo kwa familia yako ama wewe
Let me tell you, Kiptum ni mtoto yangu mmoja peke yake.
ni mmoja katika hiyo familia yenu. Yani baba hana mtoto mwingine
Sasa amewacha mimi mama na baba na watoto yake.
wala
Hauna mtoto mwingine?
Mimi sina mtoto mwingine.
familia yako haina mbele wala nyuma, wewe ndo kila kitu.
Mama alikuwa na problem kidogo hospitali, wakasema mkae, na niliitika na tukakubali hivyo.
Kifo hakitaki kujua. Kifo hakitaki kujua.
Eh.
Pole mzee.
Wakati kimefika kuchukua, inakuchukua tu.
Sasa mimi sina sahi, mimi sijui nitasema nini. Ninaona watoto sahi yote taangalia mimi nitafanya nini.
Huyu mzazi anaongea mpaka anaingisha kizungu.
Na mtoto yangu ameenda. Sema tu kama serikali wako na uwezo wanisaidie mimi.
Let me tell you. Oh my God.
Sababu kijana angekuwa tungevuna mingi vile mwaka yake iko naye 24 years, niliona mbele nikaambia Mungu ongoza hii kijana yangu na wale wakubwa ya ng'ambo wale wanatengenezea maresi ya kwamba mchunge tu mtoto yangu, mtoto ni ya Kenya na ni yenye ya dunia.
Ukiangalia ni mtoto mwenye mmemzaa, umemlea kwa tabu, unasema atakuja kunisaidia baadaye. Ameanza kukusaidia, eh? Ameanza kujulikana
Sasa saa hii tumekosa, hakuna mtu mwenye tasaidia sisi, watoto ndio hiyo.
nje ya nchi, nje nchini na nje ya nchi, unakuja unampoteza tu hivyo. Hapo ndo inafika unasema natamani sasa tuende na nyinyi. Unasema natamani tu nikufe na mtoto wangu. Guys, huyu mzee hapa mahali alipo hatajiwezi na ndo ameachiwa familia. Kumbe Kelvin alikuwa na 25, 24 years old but alikuwa ako na family. Tamanio lake alikuwa ni aweke familia yake mahali pengine. Tamanio la moyo wake alikuwa ni ahakikishe ameitunza familia yake kama vile ambavyo yeye ni mtoto mmoja. Aling'ang'ana sana kujituma ili aweze kuona familia yake ikibadilika, but ghafla accident imezima ndoto yake. Sahi Kelvin ako everywhere, amepostiwa, si Kenya hata nje ya nchi. News kila mahali ni Kelvin. Sahi wamemweka tu kila mahali, but kidonda kiko kwa yule mzazi. Huyo mama hata hataki kuongea na watu, hataki hata kuongea na hii media, hawezi hata kusimama, amefanya kushikiliwa. We guys, dunia ni maua, ishi na watu vizuri, tuishi na watu vizuri. Ukisikiliza vile majirani walikuwa wanaongea, huyu jamaa alikuwa anaishi na wenzake vizuri, kwa sababu kuna mama mmoja mwenye amesema hata mtoto mdogo ukimuuliza Kelvin atakupeleka, atakwambia ni yule, kumaanisha huyu kijana alikuwa anaishi na watu vizuri. Guys, yaani kifo tu ni kama hivi candle, unaiakisha saa hii inaweza ikazima saa hii. Binadamu ni mchanga. Nimeamini, nimeamini dunia inapita.
Hakuna kitu kitabaki, mwanadamu ni mchanga, kitabakia milele ni milima. We wazee siku hizi ndo wanabaki katika hii dunia, vijana wanaisha, wazee ndo wanabaki. Sijui vijana tulikosea wapi, tujaribu kumrudia Mungu ama tukamwambie Mungu atusamehe. Sijui hata tumekosea wapi, kwa sababu sisi vijana ndio tunaisha. Saa hii badala ya sisi kuzika wazazi wetu, sisi ndio tunazikwa na wazazi wetu. Swali ni hao wazazi wetu wataishi vipi? Watasurvive vipi bila sisi? Wametulia kwa shida ili tukuje tuwasaidie. Hebu huyu mzee anasema Kelvin ndio mtoto wangu pekee. Saa hii ameniacha mimi mama maskini, amechanganyikiwa mpaka anasema ameniacha mimi baba, mama na watoto wake. Umri wangu ndio huu umeenda, nitafanya nini? Serikali nisaidie. Serikali itasimama nawe katika haya mazishi. Wakati utakapokufa, basi kwanza kama ulikuwa unajulikana, utazikwa mazishi ya kifahari kabisa, lakini after mazishi ndo maisha yanaanza. After mazishi ndo maisha inaanza. Sisemi hivi eti kwa sababu ya kwamba kwa nini naongea hivi. Kuna huyu dem mwenye aliuawa kabisa na boyfriend yake, na huyu dem alikuwa na mali nyingi, ni Mkalenjin, nilikuwa nakimbia, nimemsahau jina lake, na alikuwa na mali nyingi, alikuwa amejenga, alikuwa amejijenga, but wakati alipofariki kila kitu kilienda hivyo. Kweli usemwe, huyo dem alibakia bila, alibakia nothing, alibakia nothing, alibakia nothing, hakubakia na kitu. Familia yake inahangaika mpaka sasa, kwa sababu pengine hata kama alikuwa na pesa, akaunti ilikuwa ni yeye, nyumba zile pengine alikuwa hajakabidhi hata documents kwa familia yake. Oh my God. Mwanadamu ni mchanga, hakuna atakayebakia milele. Lakini vifo vingine ni vya kuumiza, kuuliza, kuhuzunisha na za kutesa. Yaani saa hii huyo mzee ndo amesimama sasa kwa pengo kulea. Oh my God. Simama mwenyewe Bwana, mama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simame mwenyewe Bwana. Acha tu Mungu asimame mwenyewe. Sisi tunaipa pole familia, ilaze roho yake mahali pema peponi Kelvin. Tunaombea tu faraja kwa wakati huu mgumu familia, na Mungu awatetee hao yatima na mjane aliye.